Naam, wakati ikiwa bado harakati za ubingwa zikizidi kupamba moto katika kikosi cha Young Africa, lakini pia wapinzani wao Simba Sports Club nao wakiwa wamepamba moto katika kufukuzia ile gepu ambalo waliopo nalo mbele yao. Naam, habari yako mtazamaji wa Ayoma TV, lakini twende tukasikia uchambuzi wa kina kabisa kutoka kwa ALLY MAYAY Tembele ambaye ataenda kutupa uchambuzi kuhusiana na ubingwa wa ligi hapa nchini Tanzania, lakini pia tena kugusia gusia na ile ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam, nini kinaenda kujiri. Habari yako?
Oh, salama. Karibu, karibu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Ndio, asante sana.
Yeah.
Okay, tukianzia na ligi kwanza. Ligi sasa hivi inazidi kupamba moto, inaenda ukingoni, lakini tunaona ushindani unazidi kuwa mkubwa siku hadi siku.
Of course ni kweli ligi
Na tofauti ya pointi alizonazo kati yake na timu inayofuatia kwa maana ya Simba watani wa jadi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuongeza ladha na kuongeza ushindani kama ambavyo tunaona ligi kuu ya soka nchini Uingereza ambapo watu wamesha calculate Man City pamoja na Liverpool kwamba ubingwa unaweza kupatikana kwa pointi 92 kwa 93. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kiwango cha ushindani kwa pale juu, ukiachilia mbali ushindani ambao uko chini kwenye kukwepa kuteremka daraja. Kwa hiyo kwa nafasi zile za pale juu, hapana shaka bado ushindani unaendelea, pengine labda mpaka zitakapobakia mechi tatu, mechi mbili, yani pale ambapo labda kwa sababu tofauti ya pointi ndio hizo 11, lakini kwa Simba anayo mechi moja mkononi, kama atapata matokeo chanya, maana yake ni kwamba zabakia alama 8. Sasa alama 8 ina maana ni mechi tatu, mechi mbili kupoteza labda na sare moja. Sasa kwa mechi zilizobakia labda mpaka zikibakia mechi tatu ndio kunaweza kuwa kuna nafasi ya kuweza kujua nani ana nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Lakini mpaka sasa bado kiwango cha ushindani kinaendelea na kila timu ikiwa na msukumo, kwa maana ya Simba ikiwa inataka kuendeleza kile ambacho imekifanya kwa misimu mitatu mfululizo, wakati Yanga ikiwa inataka na yenyewe kuweka rekodi na kuondoka, kwa sababu misimu minne mfululizo haijatoa ubingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina msukumo na yenyewe kupelekea kutoa ubingwa, lakini sio tu kutoa ubingwa, lakini pia hata rekodi ambayo mpaka sasa wako nayo kwa maana ya kucheza mechi zaidi ya 22 lakini kutokupoteza mechi hata moja, ni miongoni mwa vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba mwalimu ameplani na wachezaji, unaona kabisa jinsi ambavyo wanakwenda hasa katika eneo la ulinzi wanavyojipanga, huku wakiongozwa na goalkeeper Djigui Diarra.
Ndio. Pengine labda watu wengi walikuwa wanafikiria Yanga msimu huu inaweza kuchukua ubingwa kwa gepu la pointi kubwa zaidi, huku nyuma yake na mpinzani wake kama ulivyoweza kuzungumzia, ambapo mpaka sasa tunaona pointi mbele Simba zilizoko mbele yake ni pointi 11 toka jana Yanga washinde mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji.
Kwa pointi bado, ndio maana nasema kwa mechi, yani pointi 11 ndio ana Simba na mechi moja mkononi, kwa sababu tukadirie alama 8. Alama 8 ndio kama hivyo mechi tatu. Kwa hiyo kwa sasa bado huwezi kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia hata trend ya matokeo pia kwa Yanga na hasa trend ya matokeo pia kwa Simba, na hasa ukizingatia kwamba Simba pia katika mechi hizi za karibuni unaona wamekuwa wakianza kufunga idadi kubwa ya magoli. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha yani kama kuna kitu fulani kimeongezeka. Unaona kina John Raphael Bocco ambao walikuwa hawajafunga katika mechi kadhaa, unaona na wao pia wameanza kufunga katika mechi hizi za mbili tatu ambazo zilizopita. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba ushindani utaendelea kuwepo mpaka mpira utakapomalizika. Na washabiki wa soka ndio kama hawa unawaona, kuna wengine hawa hapo, wote hao ni washabiki wa soka. Unaona sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea mchezo wa soka kuendelea, na especially vilabu hivi vya Simba na Yanga kuendelea kuwa na kiwango kikubwa cha ushindani kutokana na msukumo ambao unatoka kwa washabiki kama hao ambao huwa wanapenda kwa viongozi, lakini kwa viongozi baadaye unashuka kwa wachezaji viwanjani na wachezaji kuweza kupambana.
Labda kama ulivyoweza kugusia Mr. Ali, umesema kwamba ubora wa Simba umezidi kuwa wa moto toka naisi toka achane na kombe la shirikisho walivyorudi sasa rasmi nyumbani, wameonekana kuna ubora mkubwa sana wakiwa uwanjani, wana idadi nyingi sana ya magoli, lakini pia hawakupoteza mchezo wao toka warudi. Hii labda inaashiria nini katika kikosi cha Simba?
Kwa kikosi cha Simba ile kutolewa kwenye hatua ya robo finali ni miongoni mwa vitu ambavyo yani experience, yani kuna kitu amekiongeza, kwa sababu hata ile tu yenyewe kufanikiwa kuweza kushinda mechi tatu katika nyumbani zote, kukusanya alama 9 kwenye hatua ile ya makundi ya kombe la shirikisho na kuingia kwenye hatua ya robo finali ni moja kati ya kitu ambacho kimeijenga timu, kwa sababu kucheza kwenye michuano ya kimataifa huwa kuna yani kuna manufaa, achilia mbali kupata alama zile au kuvuka, lakini manufaa kwa wachezaji kuweza kuwajenga, na kuna mbinu zile tactical discipline ambayo walikuwa nayo katika mechi zile imefanikiwa kuweza kuwajenga Na kuweza kuwajengea confidence. Ndio walitolewa robo finali, lakini kuna kitu wamekipata kwa kutolewa huku. Hata kama wametolewa kuna kitu wamekipata ile tu kwa kushiriki. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonyesha experience, yani mchezaji ambaye ana experience ya michuano ile na huwa utashi pia wa kutaka kuendelea kushiriki michuano hiyo ni mkubwa, kama hivyo ambavyo walitolewa katika msimu huu robo finali, lakini pia utashi wa kutaka tena kufika robo finali msimu ujao pia utakuwepo, kama ambavyo Yanga nao matarajio yao ni kutoa ubingwa, lakini pia na kufika mbali kwenye hatua yoyote ya kombe ambalo watakaoshiriki, iwe ni klabu bingwa au kombe la shirikisho ambalo Simba msimu huu lilishiriki.
Ndio. Pengine labda twende tuka discuss japo kwa ufupi ubora wa timu, ubora wa klabu mbili hizi bingwa hapa, naizungumzia Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Linganisha na Yanga msimu huu ni tofauti kubwa mkazi, lakini pia Simba ya msimu huu na Simba ya msimu huu ina tofauti kubwa.
Kwa Yanga ya msimu uliopita inaonekana kuwa na maboresho makubwa sana msimu huu na tofauti imeonekana kuwa kubwa, na hadi kuweza kufanikiwa kuwa na rekodi hiyo ya kupoteza mechi hata moja kwa timu pekee kwenye ligi kuu NBC Premier League ni kutokana na muunganiko ambao mwalimu Nabi ameweza kutengeneza timu. Kwa sasa kwa Yanga, kwa mechi zote ambazo amekuwa akicheza, umeona kabisa ni safu ya kiungo. Huwezi kuacha kumtaja mtu kama Yannick Bangala, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Faisal, huwezi kumtaja mtu kama ndio utamtaja Fiston Kalala Mayele kule mbele, lakini msingi wa timu kwa msimu huu unaonekana kabisa kwamba ni safu ya kiungo ambayo imekuwa na uhakika wa kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma na kupitisha mpira katikati na kuweza kufika mbele na kutengeneza nafasi hizo na kumpelekea Fiston kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo kikubwa ambacho mwalimu Nabi ameonekana kuweza kufanikiwa ni kutengeneza mfumo ambao umeonekana kabisa kuna muunganiko ambao, kwa sababu unaona katika mechi zote ambazo amekuwa akicheza Yanga wamekuwa wakiongoza, na especially wakiwa wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja mwingine wote rafiki, wamekuwa wakiongoza kwa kupiga pasi nyingi. Eneo la umiliki wa mpira ndio eneo ambalo strong. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu Nabi amefanikiwa kuweza kutengeneza mfumo huo ambao ndio umekuwa msingi wa sio tu kumiliki mpira bali hata kuamini kutoa mpira nyuma, kupitisha katikati na Fiston Kalala Mayele kuwa na uhakika wa kutengenezewa nafasi, hata kama yeye asimalizie, lakini nafasi amekuwa akitengeneza, kwa sababu hata ukiangalia katika hizi mechi tatu, ukiachilia mbali mechi ya jana ya Dodoma Jiji, mechi tatu zile za Simba, Tanzania Prisons na Ruvu Shooting ambazo walitoka sare ya 0-0, pamoja na kutoka 0-0, lakini chance walikuwa wanafanikiwa kutengeneza, lakini kwenye eneo la kumalizia ndio ilikuwa hawakufanikiwa kuweza kuweka mpira nyavuni, lakini kwa kutengeneza nafasi walikuwa wanatengeneza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria jinsi ambavyo mfumo umeweza kufanikisha kuweza kutoa mpira nyuma na kuweza kufikisha mpira mbele salama na kuweza kufika katika lango la timu pinzani. Kwa upande wa Simba, eneo ambalo nimewapa kwa msimu uliopita ni tofauti na msimu huu, na hasa baada ya mabadiliko kufanyika, baada ya wachezaji ambao walikuwa ndio msingi kuondoka. Lakini hata kama ndio Miquissone hayupo, Chama kurejea kuja, lakini sio Chama yule ambaye alikuwa wakati Simba ipo kwenye peak performance msimu uliopita. Ndio sababu unaona kwenye kikosi cha Simba unaona kabisa kwamba muunganiko upo kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu hata mtu yote akilala ukiamka unajua kwenye safu ya ulinzi Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, hapa katikati Joash Onyango, akina wao akina Kennedy, hapo mbele ndio maeneo ambayo yamekuwa yakifanyika mabadiliko mara hapo kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele kwenye kutengeneza nafasi kwenye final third, ndio pamekuwa na mabadiliko mara kwa mara. Ndio mwalimu bado yupo kwenye trial and error, ingawa katika mechi za hivi karibuni na hasa ashafanya mabadiliko mara kwa mara, Meddie Kagere, Chris Mukabwi, Mutshimba Mugalu, John Raphael Bocco, lakini katika mechi za hivi karibuni umemuona Chris Mugalu ndio amekuwa akianza, lakini katika mechi za hivi karibuni unaona John Raphael Bocco anaanza kurejea yule ambaye alikuwa misimu kadhaa iliyopita. Magoli ambayo anafunga, unaona anafunga magoli ambayo with confidence ambayo alikuwa anafunga pengine misimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu unamuona ndio bado hajaribu, lakini kuna baadhi ya vitu vimeonekana kuongezea, kwa sababu ndio eneo ambalo kwa Simba ilikuwa ina changamoto kwa msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita.
Uchezaji wake uwanjani umekuwa ndo chanzo cha kusababisha labda suluhu tatu ambazo Yanga wamepoteza mechi zao zote.
Mfumo wa Nabi ni ule ule kwa mechi zote, na ameonekana kuweza kutumia mfumo huo kwa maana ya kuweka kama ni Mayele akiwa anasimama pale mbele kama central striker anasimama pale mbele, lakini kwenye assistant, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo alibadilisha ni kubadilisha majukumu ya mtu kama Faisal. Faisal ambaye alikuwa anacheza wakati mwingine holding midfielder, wakati mwingine attacking midfielder, yeye lakini tangia alipofika ndio akambadilisha.
Faisal na kuweza kupewa kama second striker ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwenye final third na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo kwa mwalimu Nabi hapana shaka mfumo ambao amekuwa akiutumia ni mfumo ule ule, kwa sababu sijaona ni 4-2-3-1 sana sana, kama akibadilisha anaweza kaweka 4-1-2-3, lakini mbele lazima anaweka striker mmoja. Kuna mechi nyingine kadhaa, kuna wakati alikuwa wakati ndo anaanza, kuna wakati alishamweka Heritier Makambo, anamweka pia pamoja na Fiston Kalala Mayele. Mfumo huo kuwahi kuwa permanent, lakini mfumo ambao amekuwa akiutumia ni mfumo wa kutumia striker mmoja na kuwa na second striker, lakini pia kuwa na viungo watatu ambao muda wote ndio amekuwa mhimili wa timu, awe Zawadi Mauya, awe Faisal, awe wakati kama hivi kaingia Abubakari Salum Sure Boy, lakini viungo watatu Khalid Aucho, viungo watatu ni miongoni mwa mfumo ambao amekuwa akiutumia na umeonekana kuwa na manufaa of course. Na kwa upande wa mawinga pembeni amekuwa akiwatumia kwa mfano kama Jesus Moloko, na kama hivyo kwa jana amemtumia mtu kama Ambundo au Saido Ntibazonkiza kutokana na mikimbio yao ambao huwa inakuwa na manufaa, kwa sababu unapokuwa na mchezaji ambaye anakuwa na speed ya acceleration pembeni ndio huwa kunakuwa na madhara, kwa sababu pembeni ndio huwa kunakuwa na nafasi za kukimbia. Ukiangalia hata goli alilofunga jana la kwanza Ambundo, unaona alikuwa ametokea pembeni, mkimbio wake wa kuingia ndani ndio ulipelekea kuweza kutengeneza nafasi na kupata access ya kuweza kushoot from distance akaweza kufunga goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa mwalimu Nabi so far bado mfumo wake ni ule ule na umeonekana kuwa na tija kwa timu, kwa sababu umiliki wa mpira uko vile vile, lakini kwenye kumalizia ndio hapa katika mechi hizi mbili tatu ndio palionekana kuwa na changamoto.